Alinoti TV Online for protection, subscribe.
Yeba. Eba ni mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alinoti TV Online, kama kawaida mimi naitwa Alinoti Thomas aka Aldo, na leo tunakwenda kupiga mastori na wengine wachezaji wa All Nation Soccer. Kwa leo tumeona wana furaha kubwa sana. Vipi Ali bro?
Ah, fresh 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 fresh.
Mzima?
Alhamdulillah.
Kwa majina unaitwa nani?
Ah, mimi naitwa Phineas.
Okay.
Yeah, mkaji wa state ya Oregon.
Okay. Leo tumekuona huko unapatikana maeneo ya uwanja hivi nikiangalia hivi, eh? Unaweza ukatuambiaje?
Yeah, tuko hapa kwa sababu tulikuwa na mechi.
Okay.
Timu yangu ilikuwa inacheza leo, mimi sichezi kwa sababu na umauma kidogo, so nimekuja kusupport timu kwa sababu tangia si nani naanza hii ligi sijawahi kujaga kuja kuangalia hata timu yenyewe.
Okay.
Na nikaona sio vyema nije basi ni tizame kwa nini wanafungwa funga wajinga.
Big up sana ndugu mtazamaji.
Yeah.
Bado naendelea kusikia mastori ya wachezaji wa All Nation Soccer. Vipi Ali bro?
Fresh.
Mzima?
Mzima.
Mambo yanasemaje?
Kama kawaida.
Amani amani.
Yeah.
Kwa majina unaitwa nani tena?
Yeah, kwa majina naitwa Arjun.
Natumaini wewe ni mchezaji kati ya wachezaji wa All Nation Soccer. Kwa leo na wewe pia nakuona uko hapa, vipi? Kuna kitu gani hapa?
Ya leo tulikuwa na mechi.
Okay.
Tulikuwa na mechi ndio maana tumejumuika si wote hapa.
Okay.
Ndio.
Big up sana ndugu mtazamaji wa All Nation Soccer. Endelea kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Kwa upande wako kama wewe
Upande wangu
kwenye timu ya All Nation Soccer, wewe unacheza ngapi kivipi?
Mimi nacheza mimi nacheza nyuma.
Nyuma.
Yeah, yani right back, left back.
Right back. Unajua so si kila mtu ambaye anaye kushoto ama kulia.
Namba 2, namba 3.
Namba 2, namba 3. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alinoti TV.
Yeah, ndio namba zangu hizo. Tena kapteni wa timu.
Okay. Tena kapteni wa timu. Okay. Kama wewe kapteni wa timu, so ni kipi ambacho unaweza ukawaambia wachezaji wa All Nation Soccer kuweza kupoteza mechi ya kwanza, ya pili, sijui kama walipoteza na mechi ya tatu kama nne hivi, ni kipi ambacho unaweza ukawaambia?
Yeah. Kama 4 hivi. Mimi naweza kuambia tu wawe na, kwa sababu leo nimeangalia mechi, nimeona kuna matatizo mengi.
Okay.
Matatizo mengi ni yapi? Hawajui namba zao, hawajui, hawana, hawaongei.
Hawaongei.
Mpira huwa mzuri kipindi mnaongea na mnaeleweshana kwenye uwanjani.
Okay.
Kama sasa hamuna hiyo ile wanaita communications.
Okay.
Kama kuna communication kwenye nyinyi kwa nyinyi, hamwezi fanya kitu. Yeah.
Na ni kipi ambacho unaweza ukawashauria ili waweze kuepukana na mambo kama na hayo yote?
Kusikilizana. Wawe wanasikilizana.
Kusikilizana.
Yeah.
Okay, big up sana ndugu mchezaji wa All Nation Soccer. Kapteni kama kapteni amekwenda kusema kwamba kila kitu ni kombinezo, kila kitu ni kuweza kusikilizana tuseme. Kwa upande wako na wewe bro, tunafahamu kusema kwamba wewe ni defender wa All Nation Soccer. Ni kipi ambacho unaweza ukawaambia wachezaji wako?
Ya ni kusema tu kwamba tujikaze, mechi bado zipo, tujikaze tu.
Okay.
Ya.
Kwa hiyo kwa upande wako hivi mnabaki na mechi ngapi?
Kama sikukosea ni kama mechi tatu. Ya tatu.
Okay, kwa imani yako wewe ambaye una kama vile defender, ni kipi ambacho unaweza ukatuambia sisi tutumainie kupoteza ama kuwini?
Kwanza ni kumweka Mungu mbele.
Okay.
Ya, Mungu ajalie kwanza, lakini tutachukua.
Okay.
Ndio.
Utachukua kombe. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alinoti TV Online. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ya Alinoti TV ili uwe wa kwanza kupata new update zetu. So bro, tumekugeuzia tena kwanza wewe.
Nipe mambo hiyo.
Yeah, tunaenda kwanza na wewe.
Okay.
So wewe kama wewe bro, kila mechi tunakuona upatikani ndani ya uwanja. So ama hata hapa hivi, maana Alinoti TV tuko tunakuwa hapa kwa muda wote yani kuweza kuwafuatilia. So unaweza ukatuambia shida ni nini ambayo iliyosababisha wewe kama vile defender ambaye unajulikana wa All Nation Soccer, unaweza ukawaambia mashabiki zako nini shida?
Shida ni wote wanajua, wote wanafahamu shida ni nini, kwa nini sipatikani hapa.
Ama umefungiwa na mwanamke? Tuambie vizuri.
Mwanamke hawezi weza kunizuia nifanye kitu ambacho napenda.
Ama umeolewa ndio maana unapangiwa mikakati. Niambie vizuri basi.
Unajua ni nini?
Yeah.
Kidogo niolewe bro. Ila nimejitambua mapema sana.
Kidogo
Ila wote wanafahamu kwa nini sikuji, sichezi. Matatizo yalitokea tokea.
Okay.
So ndio maana niko nje ya uwanja kwa muda.
Kwa hiyo kwa sasa hivi unaweza ukawaambia kwamba watarajie kipi kwako wewe?
Watarajia kuwa kapteni wao anarudia soon.
Narudia soon.
Na tunawini makombe.
Kweli. Kapteni amesema kwamba musikae machozi isitoke, hapana, anarudia.
Wasikae kinyonge.
Yupo. Ya, yani msikae wanyonge sana. Kapteni anakuja ili muweze kuchukua kombe. Kwa upande wako bro, so ni mistake gani ambayo ulioweza kuiona mpaka mupoteze hizo zote mechi hapo ambazo zilizoweza kupita na mpaka hapa ambapo mlipoweza kufikia? Ni mistake gani ambayo iliyokuwa inatokea tokea mara kwa mara?
Yaani kusema kwamba kama yote mistake itokeaga ni kufatana kikosi chetu. Wengi walikuwa vijui. Wengi walikuwa vijui.
Okay.
Na ni kusema kwamba kwa mchezo wa leo tumejitahidi sana. Ya Mungu amejalia.
Asante sana.
Ndio, na tukiendelea hivi ya tutachukua.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo mmeweza kukaa kimya kabisa ama kukaa pamoja na viongozi mkajadili mkakuja kuona kwamba timu yetu ni kubwa, so ni kipi ambacho sisi tunaweza tukakifanya ili kuweza kuwafurahisha mashabiki zetu, au sio bro?
Ah, ya, ni hivyo kwa sababu tena chengine hapana, napenda niseme ni kufuatana na jinsi unajua tuna makocha na kuna makocha wengine kama vile wa kina Xavi wanapenda kushauriwa, wanapenda wafanye mambo yao tu. Mimi napenda kushauri tu makocha wetu wawe napenda kushauriwa na wasiwe wale wa kwa sababu mechi niliona ya leo bro, wanabadilisha sana wachezaji baada ya dakika 5. Yaani Joera haja enjoy na mechi, wanambadilisha. Yaani ile sasa kipindi Joera anataka ingia mood ya kucheza ile, huenda mtoa, unaharibisha mchezo. Kwa hiyo naweza washauri wawe na ile ya kusubiri kidogo na wawe nasikiliza mashauri ya wachezaji.
Okay, so kwanza niseme asante kwa muda wenu. Ni kipi ambacho unaweza ukawaambia mashabiki wa Alinoti TV, watarajie kipi?
Ah, watarajie mambo mapya mengi ya kufurahisha, ya kuhuzunisha, yote atakuwa hapo.
Okay. So vipi bro, na wewe kwa upande wako kipi cha kuweza kuambia mashabiki wa All Nation na mashabiki wa Alinoti TV Online?
Ni kusema kwamba wazidi kufuatilia All Nation Soccer na wazidi kufuatilia Alinoti TV, wawe wanazidi kusubscribe na kucomment.
Big up sana ndugu mtazamaji wa Alinoti TV Online, kama kawaida, mimi naitwa Alinoti Thomas aka Aldo, na leo tulikuwa na mastori na wachezaji wa All Nation Soccer. Usisahau kusubscribe, kulike na comment channel yetu ya Alinoti TV ili wa kwanza kupata new update zetu. Tuseme ya kwamba tukushukuru kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Leo All Nation Soccer ilikwenda kusawazisha mabao 6-0. Bye bye.